Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Niko kwa Zuu hapa collection. Zuu bana, umependeza sana.
Eti, asante sana.
Umepania.
Hapana, sijapania, ndio kawaida. Sasa nauza urembo, napenda urembo. Muda wote waga nikogo mrembo.
Tumwambie mtazamaji sisi hapa tunauza vitu gani? Akiingia hapa banda la Sabasaba aje anunue vitu gani hapa kwa Zuu?
Ukija banda la Sabasaba, karibu banda la Mitwa Star, utakutana na mambo yote ya urembo. Unahitaji miwani, unahitaji kofia, unahitaji vipodozi, mafuta mazuri bila sugu jamani, wala harara. Rangi ni moja mwili mzima, nguo mbalimbali, yani mambo yote ya urembo kwa ujumla. Karibuni sana.
Na mpaka sasa hivi biashara unaionaje?
Mpaka sasa hivi kiukweli tunamshukuru Mungu, biashara ni nzuri, tunaendelea kupambana. Yani biashara ni nzuri, si kwa mauzo tu, mauzo pamoja na network kwa ujumla. Yani biashara yenyewe inaendelea kujitangaza, tunashukuru sana.
Kwa watu wamezidi kukufahamu, watu wamezidi kujua kwamba kwa Zuu tunapata vitu fulani.
Ya, watu wanazidi kunifahamu, watu wanazidi kujua kitu gani tunafanya, watu wanazidi kujua ni wapi tulipo baada ya hapa na kadhalika. Yaani watu ni wengi, tuna uitikio mkubwa kiukweli ya.
Vipi upande wa wasanii wanakuja kusupport kazi?
Wasanii wetu kiukweli wanatusupport sana. Wengi wasanii ambao tulifanya nao kazi kuanzia mwaka jana. Kwa hiyo wengi tayari ni makaka na madada, ni mabrother, washikaji. Yaani tunasapotiana. Kwa mfano kama leo bidhaa nyingi za leo ni mpya nimeingiza. Mzigo ulikuja ukaisha, tumeingiza bidhaa nyingine.
Hapa naona kuna wallet vya kike, lakini pia naona kuna vest za kiume, si ndio?
Yeah.
Yote tuambie Zuu, mbona tuficha?
Eh?
Mbona tubania bania?
Hapana, sio bani bani. Umeona kwa mfano kama hapa ni wanaume pamoja na wanawake, hapa ni wanawake. Yaani vitu vyote tumewaconsider wote. Ndani kuna nguo nzuri za kike, kabati kama zinavyojiona, kofia, mambo ni mengi kiukweli.
Unajua ni mrembo sana.
Nashukuru, hata ni mrembo pia.
Mtu akikutizama anasema mbona yule dada ni wa mjini sana. Imekuwaje?
Mimi sio dada mjini. Yaani mimi na tafsiri ya mtu akiniangalia anaweza kusema huyu dada kwanza anakunywa pombe. Mimi sijawahi kunywa pombe, mimi sijawahi kwenda club. Serious. Ila napenda tu urembo. Ila lakini ni mtu ambayo napenda urembo ila sio mtu wa mjini. Ila napenda kuwafanya watu wa mjini waishi kimjini wanavyotaka. Yeah.
Basi nikwambie hongera, lakini pia unatuinspire sisi wengi ambao tuko nyuma yako. Kuna wale wadada ambao wanapenda kuonekana na maisha mazuri Instagram, lakini ukiangalia hapo huwezi ukawaona eneo kama hili.
Yeah.
Wanalinda brand wanasema.
Sio kweli.
Waambie kitu.
Mimi naambia wadada watakuwa jishughulishe. Jamani, hamna raha ya hela nzuri unaoitafuta. Yaani hata baadaye ukisema jamani mimi naenda kuvaa, mimi stare yangu mimi napenda urembo, napenda nywele nzuri. Inawezekana huo ndio ulevi wangu. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama hela ambayo unaitafuta. Jamani wasichana tupambane. Kuna umuhimu wa kujiamini kwenye kutafuta. Unajua ukiwa umezoea hela ya kuhongwa au hela ya kumtegemea mtu, kuna siku mtu anakukupa inabidi ujinyenyekeze. Sasa maisha yako yakoje? Jamani tafuteni hela tupambane, tunaweza.
Ushamuomba mtu hela akakuletea zile za staki nataka?
Kwanza mimi siwezi kumwomba mtu hela. Serious. Yaani kitu cha kwanza, sifa yangu ya kwanza, mimi siwezi kuomba mtu hela. Mimi naweza nikamwambia tu mtu jamani, na yani kwenye bajeti yangu, yani ananiona na hasa hiki. Lakini anambona anatafuta hivi au kuna kitu una miss. Yaani yeye mwenyewe ajiongeze. Yes.
Maana Zuu hudumia wateja kwanza.
Asante sana. Nashukuru.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.